Kwa kweli yani tunashukuru sana kwa sababu wakati yani tulikuwa hatuna vitanda, tulikuwa tulali hapa bweni, tulikuwa tunapata shida sana ya kwenda nyumbani na kurudi. Wengine unakuta wanatokea Kisungamile, pakuwa waje wafike huku shuleni, unakuta kwa mfano hiki kipindi cha masika hiki, kutoka kule Kisungamile unakuta labda kuna maji mengi, wanakuja ni wachafu, kwa lazima kule watoke na sare mbili, akishavuka labda mto ndo anavaa sare nyingine.
Kwa upande wa shukrani, nawashukuru sana NMB kwa sababu tulipokuwa tunalala chini, mwanzoni tulianza kulala chini na kipindi cha masika ikishangaa labda nyoka anaweza aingie. Kwa sasa tunasema asante kwa sababu tunalala juu, hata nyoka akiingia ni vigumu sana kutupata. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Mahitaji yetu ya vitanda, tunahitaji vitanda 100 ambavyo vitachukua wanafunzi 200, lakini tuna mahitaji pia ya magodoro 200. Tunaishukuru serikali kwa kutusaidia kwanza kujenga shule hii, lakini pia tunawashukuru NMB ambao wametusaidia vitanda 80, yaani watoto 80 watalala kwa vitanda 40.
Kwanza lazima mjue hii kata ambayo leo inapokea hivi vitanda ilikuwa haina shule ya sekondari, na shule ya sekondari kwa kata hii tumeipata mwaka 2021. Kwa hiyo unaona hawa watoto ambao tunao hapa ni wana kidato cha kwanza na kidato cha pili tu ambao wapo. Kwa hiyo kwanza ni mwitikio mkubwa kwa sababu watoto walikuwa wanasafiri umbali mrefu. Tulikuwa tuna shule ambayo iko kata ya Matai, hii ni kata ya Lioa.
Ushirikiano huu ndio unatufanya kuwa benki kinara katika kujali na kujihusisha na masuala ya jamii hapa nchini. Tunatambua juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kusimamia upatikanaji wa huduma bora za afya na elimu, kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi mijini na vijijini. Pamoja na makubwa yanayofanywa na serikali, na sisi kama wadau tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi kwa kusaidia jamii zetu, kwa kuwa jamii hizi ndizo zilizoifikisha benki ya NMB hapa ilipo.
Naomba sana, ninawasihi sana, naomba msome, msome kwa bidii. Najua kwamba huko mlikotoka kuna watu wanawategemea, kuna watu wanaamini kwamba nyinyi mtakwenda kuwasaidia, kwa hiyo msije kuangusha. Ninaomba sana.